Tanga, I think wachezaji wote wako kwenye hali nzuri kasoro wachezaji watatu ambao hawakuwa vizuri kwenye afya zao, kwa maana ya Saidi Hamisi alipata shida kwenye mechi na Mashujaa, then kuna Richard pamoja na Najim nao walikuwa na hiyo some pain, lakini all players wengine waliobaki wako kwenye hali nzuri.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama na tumefika Tanga salama. Yote kwa yote, kama wachezaji sisi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union.
22, 2025 tunao mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo ambao unakwenda kutukutanisha na Coastal Union, sisi tukiwa ugenini. Mchezo wa awali ambao tulicheza na Mashujaa FC katika uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, tulipata alama moja kwa kufungana goli 1-1. Nina imani kwamba Watanzania waliushuhudia na waliufuatilia mchezo huo, waliona namna ambavyo JKT Tanzania tulicheza mpira wa kisasa, mpira mkubwa, na waliona na kuthibitisha kwamba hakika tunao uwezo na tunayo nafasi ya kukamata nafasi nzuri kabisa katika msimamo wa ligi ya msimu huu. Tulitengeneza nafasi nyingi, nafasi ambazo vijana wetu hawakuweza kuzitumia vizuri. Ndio kazi ambayo benchi la ufundi linaloongozwa na mwalimu makini mahili Ahmed Ally wamekuwa wakilishughulikia kuhakikisha kwamba mapungufu hayo hayajitokezi tena kwa mara nyingine. Lengo letu ni kutaka kupata ushindi katika mchezo huo ili tuendelee kusogea juu zaidi kimsimamo na hatimaye tujengee hali ya kufanya vyema zaidi katika msimu huu wa ligi ili inapomalizika basi tuwe tumefikia malengo tunayokusudia kuyafikia. Hatuidharau Coastal, ni moja ya timu kongwe, ni moja ya timu nzuri na wako nyumbani wakiwa Mkwakwani pale ni wabishi ajabu, lakini yote hayo sisi tunahitaji kukitangaza kichapo cha kizalendo vilivyo, tupate matokeo chanya, tuondoke na alama tatu, tujiweke katika nafasi nzuri katika mechi hizi za awali. Kikubwa ni waombe tu Watanzania, wadau, wapenzi na mashabiki wetu waendelee kutusapoti, waendelee kutuunga mkono, waendelee kutuombea na hatimaye kwa uwezo wetu tulionao tuweze kufanya vyema katika mchezo huu. Tunacho kikosi bora sana, tunao wachezaji mahiri wenye uwezo mkubwa wa kucheza mpira, wenye vipaji vya kipekee. Kwa hiyo hii yote inanipa jeuri na uhakika wa kuyasema haya kwamba lengo na madhumuni katika mchezo wa kesho dhidi ya Coastal Union ni kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mungu ibariki JKT Tanzania, Mungu ibariki Tanzania.